Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana, wanaume na wanawake, vijana wote mnaosikiliza somo hili. Hii ni siku nyingine tena Mungu ametupa tuweze kuendelea na somo letu, nikiwa na furaha sana kwamba ninazungumza na watu ambao wanapenda kusikia. Ninamshukuru Mungu kwamba atajipatia watu ambao ndoa zao zitapona, zitatengenezeka, wataanza upya katika kila jambo ambalo lilikuwa haliendi vizuri. Sasa ninaendelea na sehemu nyingine. Naomba unisikilize, tutasoma maandiko kwa sababu sisi tunaongozwa na neno la Mungu. Na ili ndoa iweze kusimama vizuri, lazima iwe na neno la Mungu ndani yake. Wakolosai mlango wa 3 mstari wa 12 mpaka wa 15. Wakolosai mlango wa 3 mstari wa 12 mpaka wa 15. Maandiko yanasema hivi: basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu. Na amani ya Kristo yaamue mioyoni mwenu, ndio mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukurani. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tunaingia katika kipengele kinachosema ndoa nyingi, pendo la kweli limeporomoka. Tunaingia sasa ndani ya ndoa na tunakuta ndoa nyingi pendo la kweli limeporomoka. Kwa nini limeporomoka? Nitaendelea kusisitiza na kusema dhambi inafanya kazi mbaya katika ndoa, inaharibu mahusiano, inaharibu mawasiliano. Ukikumbuka Adamu na Eva baada ya dhambi walifukuzwa katika bustani ya Eden, wakaenda kujitegemea, hawakukaa tena katika ile neema ya Mungu kwa sababu ya dhambi. Na kule kule walikokuwa wamekimbilia walipata mtoto, wakapata na wapili, lakini kifo cha kwanza kilitokana na watoto wa Adamu, mmoja alimuua mwenzake. Kwa hiyo ndoa nyingi zinaharibika na zinaporomoka kutokana na dhambi. Na niseme ya kwamba dhambi nyingi sio kubwa kihivo. Yale maisha tunayoishi samani, yale maisha tunayoishi kila siku, tunavyosemana kila siku, tunavyoendelea kukaa kama mume na mke na watoto kila siku, yanachangia sana, yanachangia sehemu ya baraka, yanachangia sehemu ya uovu. Sasa tunatazama kwa sasa hivi kinachotawala sasa katika ndoa zetu wakati huu wa .com, tunauita utandawazi. Watu wakitoka kazini, kila mmoja na simu yake. Unaelewa ninaposema? Kuanzia baba ana simu yake, mama, watoto, hata wafanyakazi wa ndani, kila mmoja ana simu yake. Kwa hiyo wanapoingia hop nyumbani ni simu. Utakuta baba cha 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 anachati, mama cha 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 anachati, vijana cha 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 anachati, watoto wa kazi cha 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 wanachati, mpaka vyakula vinaungua. Simu. Mama aongee na mme wake, mme wangu kazini vipi leo? Pole, mambo ya huko vipi? Hana nafasi. Baba haongei Na mke wake, mke wangu, hapa nyumbani kumeendaje? Au ofisi leo imeendaje? Au wale wanyama leo wameendaje? Watoto wakoje? Hamna. Kila mtu anaongea kwenye simu, ni mazungumzo. Hata kama haongei, lakini kichwa chake chote kiko kwenye kuzungumza na simu, anajua yeye mwenyewe anachofanya. Mmoja akamuita mwenzake, mke wangu, hebu njoo. Nakuja mme wangu. Anaendelea kama alikuwa na chati, labda kuna picha anaangalia, kuna picha anatuma, kuna message anasoma, kuna message anatuma, mpaka anasahau aliitwa. Huenda mume akamfuata, kichwa kiko chini, yuko na vidole vinafanya kazi. Utafikiri mdudu gani ameingia anayetafuna ndoa. Hakuna mawasiliano tena, hakuna mahusiano kati ya mume na mke, hakuna hata kwa watoto. Utaita mtoto mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano, ukienda unamkuta na simu, amejilaza kitandani, ni mwanamke ni mwanaume, wote wako na simu zao. Hiki kitu sio kitu kibaya, simu sio mbaya, simu ni nzuri kabisa, ina mambo makubwa tu ya kutufundisha. Tunapata elimu kubwa kutoka kwenye simu zetu, hasa hizi simu janja zina kila kitu kwa watoto mashuleni, vyuoni, makazini. Lakini tuwe na mipaka, tuwe na kiasi. Tukirudi nyumbani, weka chini kwanza, uliza habari za kwako mke wangu, habari za kwako mume wangu, watoto hamjambo, mnaendeleaje, shuleni vipi? Au wale wa michezo, wafanyakazi, hali ikoje hapa nyumbani? Huenda kuna kitu kimeharibika. Hana nafasi hata akija akisema mama, bomba lilikuwa linavuja, mama asikii, yuko kwenye kuchati. Baba, kuna kitu kimeharibika, ng'ombe amejikwaa mguu, yuko kwenye kuchati. Mpaka watoto wanakata tamaa, hana mtu wa kuongea naye. Afanyeje? Tamthilia je zinavyochukua nafasi zetu? Hata kula tunaacha, tunaenda kula na tamthilia, tukicheka na tamthilia, hata mara nyingine kulia na tamthilia. Mume anakula peke yake, mke anakula peke yake, watoto wanakula peke yao. Haya mambo si mabaya, lakini tunatakiwa kuwa uangalifu. Hiyo hali ya mawasiliano na mahusiano tayari imeibiwa. Ibada za pamoja jioni hazipo kwenye ndoa nyingi. Zamani watu walikuwa wanaita watoto wao wanaomba nao, hakuna nafasi, ni kwenye kuchati. Umoja wa ndoa umeathirika tayari, kila mmoja yuko kwenye kuchati. Kinachotumika zaidi ni body language, lugha ya mwili. Tikisa kichwa. Hakuna kuongea, kinywa kimefumbwa. Kwa nini? Simu. Hebu turudi kule tulikotoka ndugu, twafa. Watoto wamekuwa wahanga, wazazi hawana nafasi nao ya kuongea nao vizuri. Kujua mahitaji yao pia ya ndani hawana nafasi. Chakula wanapata, elimu na malazi wanapata vizuri tu, hawana shida. Baba anahakikisha analeta chakula kila kitu. Mtoto akija anamwambia ujala nini unataka, silikupa nauli, ili aondoke, au nenda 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 kwa mamako. Mtoto akienda kwa mama anaambiwa nenda nenda kwa babako. Akienda kwa baba anaambiwa nenda nenda kwa wafanyakazi. Kwa hiyo mtoto anapigwa mpira hapo ndani mpaka naye mtoto anachoka, anawaza hii nini? Mbona baba anisikilizi wala mama anisikilizi? Mfanyakazi na yeye anamwambia toka hapa, toka napika. Sasa aende wapi? Hebu nieleze. Ana jambo la kuongea, amwambie nani? Kesho usilie akienda kwa jirani Kumwambia vitu vyako na vya mkeo, na jirani huyo atamsaidiaje? Au jirani mwema basi. Mara nyingine wala si kwa jirani, ni kwa mwenzake shuleni mwenye umri kama yeye, wataongea. Atapata ushauri gani huko? Ni ushauri wa kumpoteza. Kwa hiyo utakuta mtoto ametoka nyumbani, amepotea. Sio kwamba ametoka kimwili, kiakili, kimawazo. Yupo tu unamuona anapita anaingia, anapita anaingia. Amejijengea tabia mpya kwa sababu kutokana na sisi wazazi. Mungu atusaidie sana. Mungu atujalie neema yake. Watoto wanahitaji mahusiano na wazazi, mawasiliano, muda wa kula nao, kucheza na kuongea nao. Pia mzazi anatakiwa aangalie madaftari ya watoto, ajue mtoto anaendeleaje shuleni. Tena watoto wanahitaji kuomba na wazazi. Usipoangalia madaftari ya mtoto, kuna mzazi mmoja aliniambia mtoto wake hakuingia darasani akiwa form 4 mwaka mzima, na yule mzazi hakujua na walimu hawakutoa taarifa. Yule kijana alikuwa na akili sana, akamchukia mwalimu mmoja tu. Kwa hiyo kila huyo mwalimu akiingia mtoto anatoka. Kwa hiyo hakupata kabisa masomo ilivyopasa. Wakati wa mtihani alifeli. Mzazi anafuata, mbona mtoto wangu alikuwa na akili hivi na vile? Kuangalia kwenye daftari, mtoto hakuwa anaingia darasani. Kama mzazi alikuwa anaangalia madaftari, angejua kwamba leo mtoto hakuingia au aliingia lakini hakufanya somo hili. Shida tulizo nazo ni hizo. Watoto wengine hawaendi shule, wakipewa ada wanaishia wanakojua, na sisi wazazi hatuna habari. Mtoto anaweza akakaa wiki mbili tatu, mwalimu anatoa taarifa fulani, mbona hayupo, yuko wapi, hatumuoni shuleni. Unamwita, unamuuliza, nilikwenda, nilikuwa shuleni. Unaenda naye mpaka shule, walimu wanakuambia mwanao hakuwepo. Wengine wako boarding, wanatafutwa usiku, hawapo, kesho hawapo darasani. Mwalimu hana ushirika, mwanafunzi hana ushirika na mwalimu, mwalimu hana ushirika na mwanafunzi, mzazi hana ushirika na mwalimu. Kwa hiyo mtoto anaishia hapo katikati. Wazazi turudi, wajibu wetu wa kulea ni mkubwa sana, mkubwa mno. Mungu ametuheshimu, Mungu ametukubali, akatupa uzao. Hata sisi wazazi tumepoteza ushirika wa ndoa pale chumbani. Niwaambie tu nisifiche, kitanda cha ndoa kimepoa. Kwa nini? Tuko kwenye kuchati. Mume anataka kwenda kulala, mke anamwambia siendi. Nini? Niko kwenye tamthilia. Mwanamume anazira, anaenda. Mke anamwambia mume nataka kwenda kulala, mume anasema siendi. Nini? Mpira. Anaondoka, mke anaenda kulala. Anapofika mwenzake anakoroma, akimgusa agusiki, mtu alishalala. Wiki wiki, michepuko inaanza, hatari katika ndoa inaanza. Wazazi wenzangu, wanandoa wenzangu, Mungu atusaidie tuweze kuona hatari katika ndoa. Utandawazi ni mzuri, kuchati ni kuzuri, kuwe na kiasi. Kila kitu kikikosa kiasi huwa kinaharibika, kwa sababu mke anataka mtu wa kuwasiliana naye lakini hapati, mume naye vivyo hivyo lakini hapati. Pia wanahitajiana wao kwa wao kimahusiano, ushirika katika mambo yao wenyewe na maendeleo ya familia. Yanatakiwa watu wawili watulie, waweze kupanga.
Mitandao ina mambo mengi mazuri na mabaya. Basi mtu anakamatwa mpaka anageukia upande wa pili. Akuta anachati na rafiki aliyempata, kama ni mwanamke, kama ni mwanaume, ndiye atachati naye. Na mara nyingine anaandamana na kumgeukia yule anayechati naye na kuelewana naye zaidi kwenye mtandao. Utakuta mtu anacheka, anafurahi na simu we. He, unamwangalia anacheka na nani? Anacheka kwenye simu na rafiki aliyempata. Ukienda wewe ananuna, acheki, unanisumbua nini, unanihangaisha. Hata kama utasogea karibu naye, mume wangu tafadhali niache, na shughuli hapa. Shughuli gani unacheka mwenyewe kwenye simu? Si ucheke na mimi. Mimi nimetoka kazini na kuhitaji tucheke wote. Ha, sina nafasi, ndio nimechoka, hata sijisikii. Na mwingine anamwambia mke wako, usiniguse tafadhali, uniache, nenda jikoni, kama umechoka kalale. Lakini kwenye simu hachoki. Ndugu, kuna hatari. Ndugu, kuna kifo. Ndoa ni ya thamani. Mungu amekubali kwamba ndoa ni ya thamani. Wanadamu nao wameikubali ndoa ni ya thamani. Wewe tunza ndoa yako na mimi nitunze ndoa yangu. Hakuna mtu atakayekusaidia kuitunza, sio baba yako, sio mama yako, sio marafiki. Ni wewe na mkeo, ni wewe na mmeo, mtatunza ndoa yenu na Yesu akiwa katikati yenu. Bwana Yesu asifiwe. Mpango mbaya wa Ibilisi kwetu ni huu. Kuna mambo machache tena nataka nikupe ambayo Ibilisi ameyapanga kwa kusudi la kuendelea kuharibu ndoa zetu. Ni vizuri ukafahamu, nafikiri unajua na utajua mengi zaidi, lakini nisikilize kwa haya. Jambo la kwanza, utufanye tuwe na mashaka ili tuwe na maswali juu ya neno la Mungu na wema wake. Kwa nini hivi vitu vimenitokea? Hivi huyu Mungu anayeitwa Mungu yuko wapi? Mbona naenda kanisani? Tena mimi natoa sadaka nyingi, tena natoa michango katika kanisa langu, alafu mimi nanunua sadaka zinazoletwa kanisani kwa pesa nyingi, alafu ndoa yangu imekuwa hivi. Anaanza kukuletea mashaka na uwasiwasi kwa habari ya Mungu. Jambo la pili, utuvunja moyo ili tuweke macho yetu kwenye matatizo yetu badala ya kuangalia uweza wa Mungu. Unavunjwa moyo na Ibilisi. Anakuambia kwanza kwenda kanisani kwako ni bure. Umeenda sana, lala nyumbani, angalia TV. Watu wengine siku hizi wanalala nyumbani, hawaendi kanisani. Sio kwa ajili ya COVID, sio wakati huu wa COVID, hata kabla watu walishakata shauri ya kutokwenda kanisani. Ataenda Pasaka, ataenda Christmas, full stop, yuko ndani. Akitoka mchana yuko mahali pake anapajua mwenyewe, baa fulani anaenda kunywa, mwingine anaenda kucheza mchezo sijui wa karata, sijui mchezo gani, hivyo hivyo. Ndugu zangu, shetani asituvunje moyo, tuangalie Mungu na uwezo wake. Hebu kaa hapo ndani, jifikiria, mnaenda kila siku kwa usafiri kazini, watoto wanaenda kila siku kwa mabasi shuleni, au unawapeleka au driver anawapeleka, wanaenda wanarudi salama. Wewe unakwenda na mkeo mnarudi salama. Watu wengine wanapata ajali, watu wengine wanagongwa wanakufa. Unasikia kuna watoto wamepata ajali, kuna shule zimeungua. Kwa nini sio kule mtoto wako aliko? Kwa nini sio wewe uliyepata ajali ukafa? Mbona upo unaendelea? Huwezi kuwaza huo wema wa Mungu? Huwezi kutafakari jinsi Mungu alivyokulinda pamoja na mambo mengi unayolindwa nayo? Tafakari, tulia, shukuru Mungu. Jambo la tatu, hutupotosha kusudi tuone yale mambo mabaya Kwamba yana mvuto, tuyapende zaidi kuliko mema. Mambo mabaya yanakuwa na mvuto zaidi. Kwenda kukaa baa zaidi na watu wengine unaona ni vizuri. Kuchati kuliko kukaa nyumbani na kuongea na mwenzako unaona ni kuzuri zaidi. Yaani vile vitu vibaya vibaya tu. Kuchukua jangili hapo barabarani li mwanamume lingine la ajabu ajabu unaona ni kuzuri kuliko mmeo ndani. Kuchukua mwanamke mwingine au msichana tu unaona huku ndiko kuzuri, mpaka unamnunulia gari au unamjengea. Mwanamke mwingine anajengewa au ananunuliwa gari alafu anarudi nyumbani anamdanganya mume wake, surprise! Umepata wapi surprise mke wangu? Nilikopa mkopo nikaongeza na vikoba. Si unajua kazi yetu tena ile ya vikoba. Vibubu na vikoba wapi? Umenunuliwa. Surprise! Mtu anajenga nyumba Kimara anaimaliza, anamchukua mke anampeleka. Au anajenga Mbezi mwanamke anamchukua mume anampeleka. Nyumba ya nani? Ya kwetu. Na nikajenga mimi. Kwa nini kunishirikisha? Ah, niliona ni kusurprise. Unisurprise nyumba? Nyumba inahitaji mahojiano. Mlango ukaeje? Sebule ikaeje? Chumba kikaeje? Choo kikaeje? Ha! Unapanga mwenyewe, unajenga mwenyewe. Na nikikaa humu ndani akaja huyo mwanamume uliyejenga naye akanikatakata mapanga, sikai. Kwa heri. Mwanamume anarudi kwenye nyumba ya kupanga. Unasema shauri yako kama hutaki, mimi nakaa humu na watoto wangu. Unaenda unakusanya watoto, unaleta, unakaa. Furaha kwani ipo? Hata kama jumba zuri liko, hamna furaha, hamna kicheko. Watoto wanakuuliza mama, baba mbona aje? Amekataa mwenyewe, eti hataki kuja kwa sababu nimejenga nyumba. Hayo ni mwanamume anajenga peke yake. Anamaliza, mke wangu twende. Tunakwenda wapi mume wangu? Twende tu, kuna mahali nakupeleka. Mnafika, naingia, geti lipo, kila kitu safi. He, kwa nani huku? Kwetu. Kwetu umejenga wewe? Mke wangu, si nilikwambia kuna mambo ninafanya, nilikwambia ambia kwamba kuna mambo ninafanya fanya, ndio maana hela ilikuwa haitoshi, ukaniambia, ukaniuliza, nikakwambia kuna wakati nitakaa nikueleze, ndio hii. Mme wangu, sina mchango hata wa neno moja, hata chumba changu sijui kimekaaje. Mimi nina mipango ya kujenga na kujengewa nyumba ambayo nitapanga vyumba vimekaje, tutashirikiana, cha watoto kimeelekea upande kaskazini, kusini, magharibi, tunakubaliana. Nyumba ikitoka imetoka vile tulivyopenda. Kweli unanijengea, unanileta kama mgeni, hata kama ni surprise, siwezi. Ndoa zinavunjika, ndoa zinavunjika. Umefanya jambo jema, lakini alikuwa na uhusiano mzuri, alikuwa na mawasiliano mazuri, ulifanya peke yako. Unapotoshwa na mambo ya mvuto yanakufanya hiki nikifanya hivi mke wangu atafurahi, mume wangu atafurahi. Naomba tafadhali usifanye. Jambo la nne, hutufanya kuchukia ili tusiendelee na mipango mizuri tuliyokuwa tunafanya ili tusifanikiwe. Jambo la tano, hutufanya kushindwa. Kwa hiyo tunajiona watu tulioshindwa, hata kujaribu kufanya hatuko tayari. Yaani mtu anajiona zero, labda umefukuzwa kazi au ulifanya biashara ukaanguka, unaona siwezi, ni mwisho, nimeshindwa. Nataka nikutie moyo, hata kama hakuna mtu aliyekutia moyo, inuka tena, utaweza, hutashindwa siku zote. Wewe si wa kushindwa, wewe ni wa kushinda. Jaribu tena, utafaulu. Usikate tamaa.
Inuka, kaa chini, muombe Mungu. Mungu atakuelekeza ufanye nini ili uweze kufanikiwa katika lile ulilokuwa unalitekeleza. Bwana Yesu akubariki. Naamini bila shaka umenisikia vizuri, na mimi ninajisikia vizuri kwamba nina watu ninaoongea nao. Ubarikiwe na Bwana.